Flashmex TV.
Maarufu Boss Martha amefariki dunia. Mchekeshaji huyo alikuwa anaonekana kwenye vipindi vya Cheka Tu ambavyo vilikuwa vinaonyeshwa kila Jumapili na walikuwa wanafanya matukio mbalimbali. Na ikumbuke kuwa Boss Martha ni mzazi mwenzake na msanii ambaye yuko chini ya lebo ya WCB, MBOSSO. Na MBOSSO alikuwa anathibitisha kuhusiana na kifo chake na yale aliyokuwa amemwambia kuhusiana na maisha waliokuwa wanaishi wakiwa wazazi wawili hao walikuwa wanalea mtoto wao. Ni habari za kusikitisha na Cheka Tu wamepatwa na msiba mkubwa. Kulingana na mchekeshaji huyo, alikuwa na uwezo mkubwa na alikuwa anajitahidi katika kazi yake ya uchekeshaji. Boss Martha ambaye ni mzazi mwenzake, alikuwa mzazi mwenzake na msanii wa WCB MBOSSO Khan, na hichi ndicho alichokuwa akikiongea MBOSSO.
Kwa ikabidi mimi nianze safari ya kutoka nyumbani kwenda hadi eneo husika ambalo unafanyika msiba, ambapo ni Kivule. Kuna sehemu kunaitwa ndo Kivule, yani Kivule kwa mbele. Kuna kijiji, kuna sehemu pia hapo Kivule kwa mbele yake kunaitwa Gondorwe, Gondombe, sijui Gondorwe. Ndio tukawa tumefika hapo, tukakutana na wazazi, mamake. Hadi nikuonyesha chati zake hapa nakumbuka, asina hata siku tatu, hata siku mbili hazijafikisha chati zake za mwisho. Ila mara kwa mara alikuwa hapatikani. Nakumbuka hata natoka Mombasa kwenye show yangu, akaniambia kichwa kinaniuma sana. Nikamwambia nini tatizo, maana kila siku ananiambia swala la kichwa. Akaniambia kichwa kinanisumbua sana, alafu sielewi, yani kama najisikia sikia vibaya. Kwa kibinadamu nikajua ni hali tu ya kuumwa malaria, yani uchovu sometimes, na kwa sababu ni mtu wa mihangaiko yake. Kwa nikawasiliana na rafiki yake yule Malaika, mara nyingi ndio tulikuwa tunawasiliana, bwana iko hivi na hivi na hivi, kama basi tupange twende. Hadi narudi nipo nawasiliana na Malaika juu ya swala zima la kwenda. Hadi Malaika tukakumbushana jana tujite.
Habari za mastaa, udaku, stori zilizokiki, hamasika, michezo na burudani. Subscribe YouTube channel Flashmex TV.